Eh?
Yaani tunapiga hapa chini anang'ang'ania mic eti anatangaza.
Kwa sababu gani?
Eti kwa sababu au nani wameamua yeye na kwamba show iishe.
Eh?
Kwa sababu RC wameamua kwamba show iishe.
RPC anasema kwa nini show iishe?
Eti ametaka tu ataki.
Sina kibali msasa.
Okay, lakini si tuna kibali, kwani kibali chetu kinasema mwisho saa ngapi?
Kibali kinasema mwisho saa 6.
Sasa RPC mbona anabadilisha tena kibali? Yaani tatizo ni
Eti ameamua kubadilisha mawazo kwamba basi.
Be?
Eti ameamua kwamba show iishe, yeye mwenyewe ameenda na wafuta na uwe wake.
Moja story ambayo ina trend ni kile ambacho msanii kutoka Konde Gang Harmonize Jeshi aliweza kufanyiwa kule Mbeya, ambako alipaswa afanye show ya Jipoze na Twist, moja ya tamasha ambalo limekuwa likifanya mikoa mbalimbali, na siku ya jana ilikuwa Mbeya, na Harmonize aliweza kuvamiwa na jeshi la ulinzi na usalama, na wakamwambia kwamba aweze kumaliza show hiyo isiweze kuendelea, na Harmonize akataka kujua ni nini ambacho imewafanya waweze kuzuiwa, na show hiyo ilikuwa na kibali cha hadi saa 6 usiku show iishe, lakini ghafla akaweza kupewa taarifa hizo kwamba show inatakiwa iishe. Na kupitia ukurasa wa Instagram Harmonize akaandika ujumbe mrefu tu ambao ulikuwa ukisema hivi: Saa 3 dakika 45 niko hapa Tuigime Hoteli Mbeya nikijiandaa kuelekea uwanjani kwa ajili ya show. Jeshi la ulinzi na usalama limeingiza magari hapa uwanjani na kuamuru show isiendelee. Ikiwa show ina kibali kinachotuamuru kuendelea na show ama tamasha mpaka saa 6 kamili usiku na kinatambulika na serikali. Kiukweli nimebaki mdomo wazi na siwezi kuingilia taratibu za usalama, ingawa sijabahatika kupewa sababu ni nini. Nichukue fursa hii kuwaomba radhi mashabiki zangu, ndugu zangu waliopoteza muda wao na kujaza hapa uwanjani licha ya pesa walizotumia ama kulipa. Naomba niishie hapa na nimwachie Mungu mpangaji mkuu, maana ukipanga naye pia hanapanga. Alafu akaendelea kusema hivi: kutoka kwenye moyo wangu nimesamehe yeyote aliyehusika na ili, na pia Mungu amjalie burudani next level. Alafu akaandika tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2020. So huo ulikuwa ni ujumbe ambao Harmonize ameweza kushare na mashabiki zake, lakini maswali yamekuwa mengi kwamba ni nani ambaye amehusika kuweza kusitishwa show ya Harmonize. Lakini pia Harmonize hajaamua kumtaja mtu direct kwamba mtu fulani aliweza kuhusika kwenye hiyo issue mzima ya yeye kuzuiliwa huku akiwa na vibali vyote ambavyo vilikuwa vinaruhusu tamasha hilo kuendelea hadi saa 6 kamili ya usiku. Lakini ghafla vyombo vya ulinzi na usalama vikaweza kuvamia na kusema kwamba show hiyo iishie hapo. Lakini hatujafahamu kwamba labda uwanja ulikuwa umejaa sana, ikapelekea kwamba usalama ukawa mdogo, na hivyo vyombo vya usalama vikaona kabisa kwamba labda itatokea athari fulani, ikaona kabisa kwamba ni bora show hiyo iishie katikati, kwa sababu unaweza kusababisha matukio mengi, lakini pia athari nyingi zikatokea kupitia show hiyo ambayo Harmonize alitakiwa afanye. Lakini hatujafahamu ni nini ambacho kilitokea baada ya hapo. Lakini leo tumeona clip mbalimbali ambazo zilikuwa zimemuonyesha msanii Harmonize akiwa ameendelea na show ya kule Mbeya, kwa kuwa Harmonize mwenyewe aliweza kutuambia kwamba ameweza kugairisha hiyo show hadi tarehe 8 mwezi wa pili, mwezi wa 3, na hatujafahamu ni nini ambacho pia kilikuwa kimeendelea baada ya pale, lakini aliweza kufanikiwa kufanya show hiyo, lakini alipewa muda mchache tofauti na vile ambavyo alitakiwa afanye, na show imeisha kabla ya saa 6. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kiliongeleka baada ya uongozi wa Sayona pamoja na uongozi wa Harmonize, wakakaa na vyombo vya usalama na ulinzi wakapatana ama wakaelewana tatizo liko wapi, basi show hiyo ikaendelea. Lakini Harmonize alikuwa hayuko tena kwenye ile mood ambayo alikuwa nayo, ndio maana hata hii caption yake ambayo ameandika ameonyesha kabisa kwamba kuna mtu ambaye amehusika, lakini hataki kumweka wazi.
Lakini Harmonize ameonyesha pia ujasiri kwamba ameonyesha kile ambacho kinaendelea, kwa sababu vitu kama hivi ni vigumu sana kuweka public kwamba nimekatazwa na hivi na hivi, yani kuweka kila kitu wazi, lakini Harmonize aliamua kabisa kuweka wazi. Lakini kutokana na caption ambayo Harmonize ameweza kuiandika, mashabiki na watu mbalimbali wamekuwa wakisema kwamba hii ni fitna ambayo Harmonize anaendelea kufanyiwa na watu kadhaa ambao wameweza kufanya hiko kitu na Harmonize hajataka kuwaweka wazi, lakini mashabiki wamekuwa wakitoa lawama nyingi na nyingi zimeelekezea kwa watu fulani hivi, na moja ya watu ambao pia waliguswa na hii na kitu kikubwa ambacho kilikuwa kimeendelea kule Mbeya pamoja na Mwijaku. Mwijaku bwana aliandika ujumbe ambao ulikuwa akisema hivi: kilichofanyika Mbeya kwa Harmonize ni fitna kubwa mno. Kuwanyima burudani wana Mbeya ni uvunjaji wa haki kwa raia wema, na ukizingatia amefata sheria, nimechukizwa sana. So huo ni ujumbe ambao Mwijaku aliweza kuandika. Sasa maswali yamekuwa ni mengi, nani ambaye ameleta hizo fitna? Hakuna mtu ambaye anafahamu, lakini hata kwenye ile caption ya Harmonize pia inaonyesha wazi kwamba kuna mtu ambaye yupo behind, yani kuna mtu ambaye labda amehusika, kwa sababu ile caption bado haijielezi kwamba ni mtu fulani, yani haija mention mtu kabisa kwamba ni mtu fulani amehusika kufanya vitu kama hivyo. Lakini pia vyombo vya usalama vimesema kwamba havijatoa sababu kwamba sababu fulani ndio imefanya ili asiweze kuendelea na show. Lakini tumependezwa na taarifa zingine tena kwamba aliruhusiwa kufanya show, lakini japokuwa hatujapata kwamba nini ambacho aliongea baada ya pale kuzuiwa, kwa sababu ilikuwa kwamba baada ya pale show iishe, na Harmonize aliweza kutaja tarehe ya kusogeza mbele show hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho Harmonize aliweza kukaa na vyombo vya usalama akaweza kuongea nao. Sasa hatujafahamu ni kitu gani ambacho waliongea, lakini ukweli ni kwamba Harmonize aliweza kuzuiwa na kusitishwa show yake na ilipelekea mwenyewe kupeleka mbele. Kwa hiyo watu wanaamini kabisa kuna fitna ambazo zimefanyika hapo, lakini pia hata Harmonize pia ameonyesha kabisa kwamba kuna mtu ambaye amehusika kupitia kitu hiki ambacho kimefanyika. Kuna mtu ambaye labda katia chumvi ili kuhakikisha kwamba Harmonize asiwezi kufanya hiyo show. Lakini tumekuwa tunajiuliza kwamba kuna sababu gani ya kufanyiana hivi, kwa sababu muziki ni ule ule. Muziki wa Tanzania ni moja wa muziki ambao tukishikana tunapeleka vizuri kwa kimataifa zaidi, lakini hizi bifu, hizi fitna zikiwa zinaendelea kama hivi inakuwa sio vizuri. So sio kwamba tunamtaja mtu kwamba mtu fulani amehusika, lakini tunajaribu kusema tu kama zipo hizi tuhuma ambazo wamekuwa wakisema mashabiki, lakini pia hata caption ya Harmonize inajieleza wazi kama kuna mtu ambaye amehusika. Kwa upande wake Harmonize ameweza kumsamehe. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kipo tu, lazima unajua mtu anafikia kuandika ujumbe kama huo, lazima kuna kitu ambacho kinaendelea behind na watu hawakifahamu. Lakini Harmonize amejaribu tu kuweka zile hisia zake ambazo yeye anaziamini kwa mashabiki zake kwamba labda kuna mtu ambaye alikuwa amehusika. Kwa hiyo hajataja direct kwamba mtu fulani amehusika, hapana, yani kuna mtu tu amehusika, lakini pia yeye ana kinyongo naye kwamba amefanya hivyo, lakini yeye ameamua kumsamehe kabisa na kumwachia Mwenyezi Mungu. Kama ameweza kupanga Mwenyezi Mungu basi amepanga, lakini pia kama kuna mtu amehusika yeye amemsamehe. So Harmonize siku ya jana aliweza kufanya show, japokuwa hakufanya kwa mudi ile ambayo alikuwa nayo, na ameweza kufanya show hiyo, na of course mashabiki walienjoy kwa kile ambacho aliweza kukiperform. Lakini hizo ndo story ambazo siku ya jana zilikuwa zikitrendi kule Mbeya, ambako Harmonize alipaswa kufanya show moja kali kabisa kutoka kule Mbeya na kwenye tamasha la Jipoze na Twist. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrendi. Kwa upande wako utaniachia comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrendi, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata update zetu.